E bwana, tumekuletea stori mbalimbali ambazo zinamhusu Diamond pamoja na huu wimbo wake au wimbo wao mpya wa pale WCB Wasafi. Design kama huu wimbo umeweza kupenya katika mataifa ya watu, au sio?
Sana.
Na mara nyingi tulikuwa tumezungumzia tu kwenye YouTube, tumeona YouTube ya Marekani, YouTube ya China, YouTube ya Canada, YouTube ya wapi huko UK, YouTube ya Ufaransa, YouTube sijui ya nchi nyingi, Katari huko, kuna sijui ile United Arab Emirates, kuna South Africa, kuna Kenya, Rwanda, Burundi, au sio?
UK, Qatar, yani nchi nyingi sana, South Africa kwa Afrika hapa. Yes, nchi nyingi sana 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 sana
Zote nchi nyingi hizo sana, hii ngoma imeweza kupenya. Huo jamani ni upande wa YouTube, naombeni tueleweke, huo ni upande wa YouTube. Sasa hivi Diamond ameweza kutusanua kwenye ukurasa wake wa Instagram, platform zingine, kwa sababu huu wimbo umepostiwa katika platform tofauti tofauti, au sio?
sana.
Kuna Deezer, kuna sijui Tidal, kuna Spotify, kuna hii YouTube, kuna Audiomack, ndivyo na zinginezo nyingi kadha wa kadha.
Yeah,
Sasa kitu ambacho Diamond ameweza kukifanya ni kwamba kwanza, kama ulikuwa utambui, ni kwamba YouTube wenyewe bwana, YouTube kama YouTube, baada ya huu wimbo kutrend katika nchi mbalimbali hapa duniani, so wameamua wa appreciate na kusema kwamba huu wimbo ni worldwide trending.
yeah, waka appreciate kwamba hii
Ngoja nikusomee kitu ambacho Diamond kaweza kukiposti dakika kina masaa 5. Ameweza kuandika kwamba now this song is popular on YouTube worldwide, kwamba sasa hivi this song is popular on YouTube worldwide, maanake kidunia nzima YouTube imeappreciate.
kabisa, maanake ni dunia worldwide, kidunia. YouTube wameposti, wameappreciate kwamba ngoma hii,
Ndio maana yule jamaa yule 69 alisema kwamba mimi nitakuja nitoe wimbo
anasema kwamba anatarajia kutoa ngoma mpya ambayo hiyo ngoma itasababisha YouTube ipasuke.
YouTube ipasuke, na hata wimbo wa Diamond sasa utasababisha YouTube ipasuke, kwa sababu mpaka wenyewe wameanza kusema kwamba dunia nzima hii ngoma inafanya ndo ngoma ambayo ni popular na nini, si unajua zile.
Ya kabisa, kwa sababu ngoma ni dunia nzima kwa sasa iko popular. Yeah,
So ni ngoma fulani hivi ambayo imeonekana kupendwa sana. Hiyo jamani ni upande wa YouTube.
imepenya.
Kitu ambacho tumekuja kuzungumzia hapa ni kuhusiana na upande wa Audiomack, kwa sababu jana tuliletea story kwamba kwenye upande wa Audiomack ngoma imetrendi na of course inafanya vizuri na nini. So sasa hivi Diamond mwenyewe ameweza kuhakikisha kwamba ngoma si tu kutrend bali imeingia namba. Unajua unaweza ukatrend lakini una trend namba 50, una trend namba 30, una trend labda namba 90, una trend namba ngapi?
Yeah,
Kuna nchi kule nimeona mpaka YouTube kule kuna nchi kama vile Marekani huko kuna trending tab wako na ni video 200, lakini hapa Tanzania ni video 50 tu, au sio?
yeah, kweli. Yeah, video 250. Yeah.
Kwa hata kwenye Audiomack unaweza ka trend lakini una trend namba ngapi, au sio?
Namba ngapi?
So Diamond Platnumz ameweza kutusanua kwamba hii ngoma is official number one song in Audiomack now.
Yeah, kati ya nyimbo ngapi?
Is official number one song. Sasa hapa hivi aga zipo nyingi, lakini hapa ambazo tunaziona ametoa list ya nyimbo kadhaa, au sio?
Yeah, ametoa list ya nyimbo fulani. Yeah,
Ambapo ya kwanza ni ya kwake Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale au Wasafi kwa ujumla, na wa pili ni Wizkid, wa tatu ni DJ Spinall, wa nne ni Lux, wa tano ni Mr Eazi, wa sita huyu ni Oma, wa saba ni huyu anaitwa nani? Victor. Anaitwa Victor and Zlatan, eh?
yeah.
Ya Zlatan, Victor and Zlatan. Sasa hawa jamaa ndo wanaoongoza huku, lakini WCB Wasafi imeshika namba 1.
Namba moja Audiomack. Yaani unajua kuna Audiomack Worldwide na Audiomack Africa. Hii ni Afrika sasa.
Afrika.
Yeah, Audiomack Africa ameingia ameshika.
Si.
Kuna nyimbo mpya ambazo zimetoka nyingi. Ndio kama tunakuja kuona hapo kuna Wizkid alafu na wengine wengine ya sasa na Audiomack Africa ya.
DJ Spinall, kuna Raxi, kuna Mr Eazi. Hii ni Audiomack Africa, sawa kabisa.
Kwa hiyo hapo wasije wakatafasiri vibaya kwa sababu mtu anaweza kaanza kutafuta Audiomack hii ni Africa.
Hii ni Afrika, Audiomack Africa.
Ah, yeah, Audiomack Africa ya. Kwa hiyo sasa ndo kaingia namba moja.
Lakini hata pia worldwide kule itakuwa na trend, kwa sababu ngoma kama ngoma ina trend kwenye YouTube kiasi hicho, hata kwenye audio, kwa sababu huku kwenye upande wa Audiomack manake wage huku ni kusikiliza audio tu, hamna video, ndio maana ikaitwa Audiomack.
Itakuwa na trend. Yeah. Unasikiliza audio tu, hamna video. Audiomack. Unajua hata kusikiliza tu wimbo wako, umeona, yani kupata nafasi ya kusikilizwa. Unajua ni yani unajua kama ni heshima kubwa sana. Unajua kusikiliza watu wengi wasikilizaji.
Yeah, of course, yeah.
Unajua kusikiliza watu wao wasikilize.
Wengi asivyo wanapenda video.
Wanapenda video moja kwa moja, mtu anaenda kwenye video anaangalia. Lakini hadi ngoma ikifikia hatua watu wakaisikiliza kwa muda mrefu mpaka ikaingia trend, unajua ngoma imefanya vizuri sana.
Imefanya vizuri sana, imefanya vizuri mno.
Yeah, kwa hiyo mpaka sasa hivi inakuwa namba moja kwenye Audiomack Africa.
Inafanya vizuri. Karantini ya WCB inaendelea ku make headlines, inagonga vichwa vya watu.
Kweli. Ya, yani bwana unaambiwa mpaka wakina Nicki Minaj kule, wakina Chris Brown, wakina Drake kule, vichwa vinauma.
Ya, wamekubali ngoma.
Vichwa vinauma.
Ya, kwa sababu
Kwamba hii ngoma bwana ni moto wa kuotea mbali.
ni kipindi ambacho wapo
Ngoja tuwapitishe watu kwenye comment baada ya Diamond kuposti hiki kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na by the way ameandika kwamba it's official number one song now in Audiomack Africa. Unaona wanasema kwamba akasema kwamba wanasema Karantini ndio nyimbo namba 1 kwa sasa. Unaona eh?
inaopendwa na inayosikilizwa sana na watu wengi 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 sana.
Inaopendwa sana. Yeah, bwana huku unaona comment za watu ni WCB kama WCB, moto moto fire, oh yes, sijui nini. Kuna mwingine bwana, yani comment huku nyingi ni love tu. Zina moto, unajua zile moto ule.
Ya, na wana appreciate, wanatoa moto fire.
Fire ni kwamba hii ngoma bwana ni I say hii ngoma bwana ni kali.
Ya, imetembea sana. Alafu unajua bana, nilikuwa jaribu kupita kwenye kurasa tofauti tofauti za wasanii.
Hii ngoma ni moja kati ya kitu ambacho
Wameingia kwenye page ya Davido, ya Wizkid, ya Burna Boy na wasanii wengine wa Tanzania hapa. Hakuna msanii ambaye amejaribu kuiposti hata hii ngoma yaani kwenye kurasa, si kwa nini?
Wasije wakasingizia kwamba oh bwana imepaishwa kwa sababu ya mtu fulani.
Ya, kwamba sasa sijaelewa. Unajua wasanii bana, mimi huwa najaribu kupita kwenye peji za wasanii wenzetu. Kwa mfano labda anaweza katoa Chris Brown ngoma. Kwa kuta hata kama yupo ni Chris Brown peke yake, utakuta Nicki Minaj kaiposti ile ngoma, nani kaiposti, yani kama wanapushiana yani unajua. Lakini huko Afrika wana vinyongo fulani hivi.
Huko majungu. Yeah, si ndio maana hata watu wanang'ang'ania kiti nini, nani mfalme, nani, si unajua zile.
Unajua bana, ya kweli nani mfalme nini? Sasa unajua bana, kibongo bongo, unajua muziki ili uende mbali zaidi, sisi Afrika tujivunie. Uenda hata ungekuta hata Sauti Sol wameiposti ngoma, lakini imeingia kwenye page yao hamna. Yaani wanakaa vile yani kitu yani ya sana.
Kwa wakati ndo ngoma ambayo inaongelewa sana duniani, YouTube kule anasema kwamba ndo popular worldwide na nini.
Unajua Kiafrika bana, yani watu appreciate bana, sisi Afrika na wetu tujikubali bana. Sio wao tu Sauti Sol, sio kina nani, hata kina Diamond hawana tabia hiyo. Kwa sababu nishawahi kumsikia siku moja Professor Jay alikuwa analalamika, japokuwa alishawahi kutoa ngoma na nani na Diamond alishawahi kutoa ngoma.
Yeah, of course, yeah. Of course, yeah.
Sasa Professor Jay alikuwa analalamika siku moja bana, unajua bana, mtu kama Diamond ni msanii mkubwa, afu anaweza kukupush somewhere ukafika sehemu.
Kweli. Kweli.
Lakini sasa sisi ni ma legend, lakini kwa jina ambalo Diamond hivyo lilivyofika ni ile tunasema kwamba ni superstar, ameshavuka boda zamani sana.
Yeah. Kuna msanii legend, yani msanii wa zamani kaanza mziki kitambo, na kuna msanii ambaye ni superstar.
Yeah. Sasa Professor Jay alichokuwa analaumu ni kwamba tunashindwa kusapotiana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi nimetoa ngoma yangu hii hapa, sawa.
Haijalishi kaanza mziki lini.
Alafu unajua mimi hapa ni brother, naweza kumsupport kwa namna moja au nyingine, nikaposti ngoma yake kwamba ngoma ya Professor Jay, ngoma mpya ingia kwenye bio yake ucheki.
Sawa kabisa.
Lakini kitu kama kile hakipo. Sasa ndio ile muziki wa Kiafrika unabaki kwa chini, lakini wenzetu wa Marekani wanakuwa wanajaribu, yani ametoa mshikaji fulani, labda ametoa Wiz Khalifa, ngoma inapostiwa na washikaji wengine, wasanii wakubwa, inaonekana kwa inafika viral, inaenda mbali sana.
Kweli. Kweli.
Lakini hawa wenzetu sasa, nimekuja yani jaribu toka jana nimepita, nikapita kwenye page za watu, nimepita asubuhi, je, kuna msanii, kuna wasanii ambao wameiposti, wengine hamna.
Nyongo sana. Kwamba ngoma imekuwa viral sana, ngoja ni cheki. Kweli.
Kwa hiyo ni kiasi kwamba wanakaa vile chuki fulani hivi. Sasa muziki wa Kiafrika haufiki mbali. Kwa hiyo sio Diamond, sio wasanii wengine.
Kweli.
Mtu anapotoa ametoa kitu kizuri, jaribu kumsupport kwa namna moja nyingine. Umeona, wewe mpost tu, sio kwamba utapigwa majungu, sema
Kweli kabisa, kweli. Na ndio maana hata kipindi Harmonize ametoa ile albamu yake Diamond aliposti, sababu anajua ni kupeana support ili tuweze kufika mbali wote kwa pamoja.
yeah. Support ya kabisa. Sasa unajua watu wengine wanaanza kufikia bah, huyu ameanza kujipendekeza, hamna kitu kama hicho bana.
Kweli.
Muziki hauendi hivyo, inabidi tupush muziki wetu wa Kiafrika ufike mbali.
Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo Davido akatoa ngoma, Diamond umecheki ngoma kweli ni kali, posti. Umeona kitu kama kile.
Kweli kabisa. Bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na kitu ambacho kwa sasa hivi kinaendelea mitandaoni? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.